Hii ni Maisha Kamili, uyaone maisha.
Twakufungulia Biblia.
Rafiki yetu, mtazamaji wetu na mfuatiliaji wa kipindi chetu hiki, tunakukaribisha sana kwenye masomo haya yanavyoendelea, na leo tuko kwenye somo la siku ya Jumatano. Tuna somo linalosema Yethro. Yethro alikuwa nani?
Yethro,
Baba mkwe wa Musa.
baba mkwe wa Musa huyo.
Baba mkwe wa Musa. Leo tuangalie Yethro alikuwa na ishu gani na Musa.
Sawa.
Basi kabla tujaanza tupate kuomba.
Amina.
Mungu wetu na Baba yetu mtakatifu, tunakushukuru kwa upendo wako. Asante kwa sababu umetuita tena tujifunze, wewe ukiwa mwalimu wetu. Tunamwombea mtazamaji wetu naye apate uelewa huu, tuende sambamba. Kaa nasi tunapoanza hadi mwisho, katika jina la Yesu Kristo, amina.
Amina.
Amen.
Yethro, umesema baba mkwe,
Baba mkwe.
anatokea wapi? Ni kwao ni wapi? Alikuwa anatokea Misri, anaishi Misri, anatokea Kanaani, yani kwao ni wapi?
Pale huku katika jangwani Midian.
Midian. Okay, Midian. Musa alipomkimbia Farao alienda Midian. Kule ndio akakutana na Yethro. Yethro akampa mke, baba mkwe huyo.
Akamchungia kondoo.
Musa anatoka kwenye kijiti kinachowaka moto kinateketea, akaaga Yethro kwamba nimeitwa kwa ajili ya kwenda kuwachukua wana wa Israeli. Mungu wa baba zetu ametokea. Sawa. Akaondoka na mke wake.
Ndio.
Hatuna taarifa nyingine habari ya yeye na familia yake isipokuwa katika sura ya 18 hapa tunapokuta, ambapo tunaona Yethro anarudi kwa Musa, anakutana nao hapa jangwani, Musa na wana wa Israeli, na amemletea mke. Hapo unaambiwa nini? Huyu mke alirudije kwa baba mkwe huyu? Huyu mke wa Musa. Inaonekana Musa alipokuwa busy kule na kazi, mara kuingia kwa Farao, kutoka kwa Farao, akasema bwana, nenda kapumzike kwa au huyu mwanamke unajua alikatalia hata mtoto asitahiriwe.
Naenda kwanza nimalize hii kazi.
Inawezekana akasema Musa, yani utakapomalizana na baba na Mungu haya mambo nitakukuta njiani. Ngoja nikapumzike na watoto. Haijalishi. Yethro anajua huyu ni mke wa mtumishi wa Mungu Musa. Wewe ukiwa mkwe wa mtu usikae na mtoto tu muda wote, rudisha. Sio, yani ni kwa muda. Kwa hiyo akamrudishia Musa. Yuko hapa sasa. Sasa amefika fungu la ngapi? La soma la 8. Ana mambo ya kusimulia hapa. 18:8 hapa. Soma.
18:8 nasema
Kutoka 18 fungu la 8.
ndio. Musa akamwambia mkwewe mambo hayo yote Bwana aliyomtenda Farao na Wamisri kwa ajili ya Israeli, na mambo mazito yote yaliyowapata njiani, na jinsi Bwana alivyowaokoa.
Unapashana pale, mtu unamkwewa. Sawa? Angalia Yethro sasa anavyojibu.
Yethro alifurahi kwa ajili ya wema wote Bwana aliyowatendea Israeli, kwa alivyowaokoa mikononi mwa Wamisri.
What?
Kisha Yethro akasema, na ahimidiwe Bwana aliyewaokoa na mikono ya Wamisri na mkono wa Farao, aliyewaokoa watu hao watoke mikononi mwa Wamisri.
Sawa. Sawa. Haya, 11.
Sasa najua ya kuwa Bwana ni mkuu
Yethro ndio anasema sasa.
Bwana ni mkuu kuliko miungu yote.
Naam.
Naam, katika jambo hilo walilowatenda kwa unyeti. Yethro mkwewe Musa akamletea Mungu sadaka ya kuteketezwa na dhabihu.
Ya kuteketezwa.
Na Haruni akaja na wazee wote wa Israeli wale chakula pamoja na mkwewe Musa mbele za Mungu.
Haleluya. Imekaaje hiyo?
Imekaa vizuri, leta sadaka, wakale chakula,
Sadaka kuteketezwa ya kujikabidhi kwa Mungu, kujitoa kwa Mungu, maana ilikuwa inapaa kama moshi.
kumshukuru Mungu.
Kwamba Bwana mimi nakuinulia, yani hakuna Mungu mwingine. Angalia sasa Mungu alivyokuwa anachapa wale wa Farao, akasema mataifa, yani watu watajua kwamba mimi ni Yahweh, hakuna Mungu kama mimi, naokoa watu wangu.
Ndio.
Mimi naamini katika story Walivyokuwa napiga pale wakati wa chakula cha jioni, Musa na mkwewe, bwana, nimetokea kuna kijiti kilikuwa nawaka moto huko, nimekutana na Mungu anasema niende nikaokoe.
Na mkwewe
Naamini Yethro alikuwa anasema, akasema kuwatoa kwa Farao, Farao yuko wale wabishi wale.
kama alibisha fulani hivi, ni kweli sio rahisi.
Sasa anasema sasa najua. Haya, wewe ulitarajia kutoka kwa mataifa amwabudu Mungu tena madhabahuni hapa na nini, anamtukuza Mungu namna hii? Yethro,
Sio rahisi. Anamwamini Mungu ni mkubwa kuliko miungu yote.
hawa si wana wa Israeli, hawa ndio watu wa Mungu. Mungu amesema hawa ni watu wangu na mimi ni watu wako.
Ndio.
Na huyu Yethro unamhesabu vipi, ambaye anamtukuza Mungu namna hii?
Yethro yeye hakuwepo kwenye hiyo list.
Yesu mtu wa Mungu, ila anamtukuza Mungu hapa.
Yeye sio mtu wa Mungu. Yaani baada ya kusikia
Kwa sasa, yani hapo unamchukuliaje mtu amesikia na amesema kweli hakuna ya, na ametoa sadaka
ni mtu wa Mungu, yaani amekuja kwa design, ametoa sadaka, mtu wa Mungu
ila hajatahiri bado
bado, lakini kwa imani kaingia kwenye ukoo wa watoto wa Mungu, ukoo wa imani
kwa imani. Kwa hiyo huyu ni Mwebrania kwa jinsi ya rohoni,
kwa jinsi ya rohoni,
amebariki familia ya Ibrahimu
amebariki.
na ameungana na Mungu, yani amemtambua Mungu wa Ibrahimu. Na hii tumhesabu ni wa kwetu.
Ni wa kwetu,
Unaweza hata akitoa ushauri unaweza kumsikiliza.
namsikiliza kwa sababu amekubali, ameamini.
Sasa baada ya hapa akatoa ushauri, maana tangia asubuhi sasa si wameshakula chakula na nini, yuko pale nyumbani Musa yuko kwenye tenti lake pale nyumbani. Sisi mama mkwe yuko pale anaangalia taratibu zinavyoendelea pale.
Wanafanya sharing nini?
Mzee Musa yuko pale tangu asubuhi mpaka jioni, watu wanaingia na kutoka.
Yuko busy.
Kesi ya huyu ameibiwa, huyu mbuzi wake ameingilia huku, huyu mke wake amejibu vibaya, huyu kesi ziko nyingi nyingi. Yesu ni msemaji wa Mungu bwana. Yeye ndio ana hekima ya Mungu, Mungu aamue. Unajua mtu mkikosana, Mungu ndio aamue katikati yetu. Nani msemaji wa Mungu anayeweza kuwakilisha hukumu ya Mungu hapa? Ni Musa. Kwa hiyo anaenda kwa Musa.
Ni Musa.
Musa akawa ana kesi za kutosha, anachoka, na ndio mke ameletwa sasa.
Anachoka.
Sasa baba mkwe naona akaangalia, anasema achana na mambo ya familia, lakini hata hii kazi aliyopewa na Mungu hatawezi. Ndio ameanza namna hii, akatoa ushauri.
Delegation.
Bwana delegate, bwana hebu chagua katika watu ambao wanaweza kusaidia wa train yale magumu ndio uweze kuwaleta. Hicho ndio kisa unachokipata katika sura hii ya 18 1 mpaka 27. Nitakusi rafiki yangu uweze kusoma yote. Sasa angalia jibu la Musa kwa ushauri huu katika fungu la 24.
18:24.
Basi
18:24.
Musa akasikiliza.
Aha. Basi Musa akasikiza neno la mkwewe, akayafanya yote aliyokuwa amemwambia.
Yani hebu sikilize.
Musa
Yani Yethro anaongea,
atoa ushauri.
Musa anasikilizia. Yani kwa lugha nyingine yale maneno si ni roho ile, yale maneno, ule ushauri si ni roho, ni wa rohoni ule. Na yeye kwa kuwa alikuwa na roho wa Mungu akasikilizia, wakakubaliana. Akusema ningoja nipande mlimani tena nikahakikishe kwamba kweli ni kweli huu ushauri nisije nikaingiwa.
Kamuulize kwa
Akasikiliza na akaufanyia kazi. Unajifunza nini hapa? Unaona nini hapa?
Naona Mungu anatumia watu kufikisha ujumbe wake. Kwa muda huu amemtumia Yethro kumsaidia Musa, na ujumbe wa Mungu wa kuwaongoza wana wa Israeli unafika.
Ila sio Mwebrania Yethro, sio kabila yao, sio wadhehebu lao,
Sio, lakini Mungu amemtumia. Kama alivyokuwa anatumia kijiti,
anatumia hata mtu.
anamtumia hata mtu hapa.
Kwa hiyo kuna fungu fulani nasema Musa alikuwa ni mnyenyekevu kupita watu wote duniani. Unyenyekevu sio tu kwa Mungu, hata kwa Yethro mkwewe, hata wanadamu alikuwa anaweza kunyenyekea.
Ameonyesha kwa baba mkwe hapa. Mm. Mm.
Kama ni ushauri mzuri anapokea.
Anapokea.
Sasa we ndugu yangu, naona na we ni kiongozi. Ngoja tuzungumze tu habari ya kiongozi. Huyu Musa alikuwa kiongozi.
Ndio.
Sasa habari ya kusikiliza ushauri.
Mm.
Musa alikuwa na wazee 70.
Mhm.
Ndio washauri wake hao.
Mhm.
Hawakuwahi kumshauri ushauri huu mzuri.
Mm.
Leo amekuja wakuja huyu, amempatia ushauri huu.
Mm.
Sisi kama viongozi haitupati hivi hivi, kumbe haitakiwi kujichagulia washauri.
Haitakiwi
Washauri uliowachagulia wanaweza wakakunyamazia au wasiwe na upeo.
kwa sababu watahofia kukushauri kinyume na matarajio yako.
Anaweza kusema labda ataona tunamdhalilisha tukimwambia agawe madaraka au afanye kazi namna hii namna ile.
Ehe. Mhm.
Kuna hofu fulani. Ila mtu wa nje ya duara la watu wanaokuzunguka anaweza akaja akakusaidia.
Kuna hofu. Ndio.
Aha. Mungu anaweza kutumia hata adui yako akupatie ushauri tu mzuri. Sawa, huyu alikuwa baba mkwe.
Mm. Anaweza kamtumia adui
Mungu anaweza kutumia mtu yeyote.
mtu yeyote ajali.
Okay. Okay. Kuna mfalme mmoja katika Israeli alikuwa anaitwa Ahab.
Mhm.
Alikuwa na manabii wake wamemzunguka.
Mm.
Akitaka kwenda vitani, anauliza manabii wake. Safari hiyo akasema, nenda, Bwana atakuwa pamoja na. Kumbe wana vikao vimeshakaa kule. Kisa hicho kiko katika kitabu cha mambo ya katika Wafalme kama sio wa kwanza wa pili 19.
Mm. Mm.
Kama sikosei, nadhani utafuatilia.
Mm.
Sasa manabii wake wakasema, nenda, utafanikiwa.
Nenda tu. Mm.
Alikuwa ametembelewa na mfalme wa Yuda wakati ule, akasema, mfalme wa Yuda akasema, kwani huna manabii wengine, ni hawa tu ulionao? Akasema yupo, lakini huyu huwa anitabirii mema.
Mhm. Ah.
Mikaya
Yana anabomoa
akasema, we njoo uone, wewe si utaona tu. Akamleta. Akasema kweli nimeona ukienda na ukiangamia vitani.
vitani. Mhm.
Jamaa akasema, si nikwambie, huyu jamaa hanitabiri mema, kumbe ndio anataka kumuokoa eti. Unajua alienda kafia kule vitani. Ahabu alienda kafia vitani. Haya, Yethro anaweza kuwa Mikaya. Yethro anaweza kuwa ni usiyempenda.
Mhm.
Anaweza kuwa ni baba mkwe, anasema mimi nimeoa, mimi nina mamlaka yangu kwenye nyumba yangu.
Mm.
Unajua anasema mimi naongozwa na kichwa changu mwenyewe.
Eh. Niamulie cha kufanya.
Sasa angalia, Musa amesikiliza sauti ya,
Baba mkwe
alafu kazi imepungua haijapungua.
imepungua na akaongoza kwa unafuu na kwa amani,
Kwa hiyo
na hiyo ndio origin ya management.
Musa angeweza kumpuuzia yule mzee, sema bwana, mimi nimeoa, usiniingilie mambo ya kazi, haya ni mambo ya kikazi.
Mm.
Hakufanya hivyo. Tunaweza kujifunza unyenyekevu bwana.
Mm.
Rafiki yangu, ninaamini Mungu anaongea na wewe pia kupitia watu wa dhehebu lako, watu wa ukoo wako mliozaliwa pamoja, lakini pia anatumia hata watu wa nje. Unajua kwa nini? Mungu anakujaribu pia. Unasikiliza ushauri tu kwa sababu umetoka kwa ndugu yako, au unasikiliza kwa sababu una mantiki, una ujumbe, una stamp ya Mungu, unaendana na mapenzi ya Mungu. Kwa nini tusitulie kimya na kuanza kusikiliza tena na tena watu ambao wamekuja maishani mwetu wakatupatia ushauri ambao hatukupenda, huenda ukatuokoa. Tuombe. Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru kwa ajili ya Yethro unaowatuma katika maisha yetu kutushauri. Wengine hawatoki kwenye madhehebu yetu, hawatoki kwenye jumuiya yetu, hawakusoma kama sisi, lakini Baba unawatumia kutufundisha. Wengine ni masuala ya ndoa, wengine ni masuala ya elimu, masuala ya maisha. Tupatie masikio ya Musa, masikio ya unyenyekevu, masikio ya kutafuta kusikia hekima yako, haijalishi imetokea wapi, ili Baba tukaweze kufanya kazi yako na kutimiza mapenzi yako hapa duniani. Bariki mwenzetu pia aliyeko pale, anapokunyenyekea, anapotafuta kusikia sauti yako kupitia vinywa hivi, kurekebisha mambo yake ambayo hayako vizuri, ukambariki kama ulivyombariki Musa. Ni katika jina la Yesu Kristo. Tulete tena kesho, ndivyo tunavyoomba. Amina.
Amen. Ndugu mfuatiliaji wa kipindi chetu, hapo ndipo tumefika mwisho kwa siku ya leo, ambapo tumemwona baba mkwe wa Musa aliyekuwa anaitwa Yethro.
Amina. Yes.
Karibu sana siku ya kesho, tuna somo linalosema mkate na maji ya uzima. Mimi nilikuwa Geoffrey Omondi,
Nami Enos Mwakalindile.
tunakukaribisha sana.
Amen.